Kwa hiyo yani umetumia njia zote za kutaka niondoke humu ndani kwako, umefeli, umeshindwa. Ukaona hii ndio njia sahihi kabisa ya kuniongopea kwamba amekuja huyo chizi mwenzako, mwendawazimu mwenzako, ili niweze kutoka humu ndani, si ndio? Mimi huwezi kuniongopea hata siku moja kabisa kabisa, na humu ndani sitoki kivyo vyote vile. Wewe lala.
Popa, ZOZIME katoka hapa sasa hivi. Siwezi mashindano unayoshindana wewe Popa. Please nakuomba, siwezi. Nimekusaidia inatosha. Popa, mimi nahitaji kuishi. Yule mtu amekuja sasa hivi hapa. Kwani usiondoke?
Kama utakuwa umejisahau, tambua hapa unaongea na askari polisi. Mimi ni askari polisi, mimi ni serikali. Kwa hiyo huwezi kufanya jambo lolote lile bila mimi kufahamu, kwa sababu natumia akili nyingi sana kuliko unavyofikiria. Huwezi ukaniongopea hata siku moja kwamba unathubutu kuniongopea mimi. Sasa basi, nazungumza kama askari polisi, humu ndani sitoki na wewe utalala.
Ah, Popa, si unajua ZOZIME katoka hapa sasa hivi. Ataniua mimi Popa. Nenda Popa.
Sasa kama utaendelea kukaidi na kunipinga mimi, nadhani unataka kuonyeshea jinsi gani nilivyokuwa nafundishwa mafunzo ya kupiga watu KO au mafunzo ya Kichina yanaitwa Shun Shong Shun, nikakusababishia kupata usingizi na wewe kulala hapa. Kwa hiyo lala, utake utalala, usitake utalala. You know what I mean? You know what I'm saying? Oya, oya, mzee, nimezungumza Kiswahili na sio Kifaransa. Lala! Alafu huyo ZOZIME itapambana na mimi hapa. ZOZIME, ZOZIME. ZOZIME, ZOZIME. Ndo nani huyo ZOZIME? Mtoto mdogo sana huyo. Sasa basi, picha ndo kwanza inaanza.
Vipi mwanangu? Wewe unastuka sana.
Tobi.
Yeah.
Bora tena nilivyokuona ndugu yangu. Mazingira hapa mtaani ni jau kabisa. Kile kisusadu kiko wapi?
Kisadu nacho hichi mwanangu.
Okay.
Ila mwanangu isha kwa mazonge mwanangu yani. Oya hakiuziki baba, nimeenda nacho Manzese. Wapi mko Mtogole, Mbagala mwanangu nimefika nacho. Yaani oya, nimezunguka nacho hiki kisosadu. Hakiuziki kabisa ni mwanangu askari wangu.
Mimi mwenye hiyo simu namjua. Huyo mzee ana mazonge kishenzi. Yaani umemchukulia hiyo simu haiwezi kuuzika kokote ndugu yangu. Hapa ninavyoongea na wewe kaka yako Shombo kashatia nanga.
Acha bwana. Ameibuka.
Alafu mbaya zaidi, kaka yako ndo ameambiwa kila kitu kuhusu mazingira ya hiyo simu. Yeye ndo ameambiwa alipe.
Afu mimi nimejua tu ile akiibuka lazima utakuwa kuna msala kama huo yani mwanangu. Sasa kama vipi? Nisaidie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe unapajua?
Ubaya ubaya sasa hivi. Sijui hata yeye mwenyewe yuko wapi.
Tuibuke basi mwanangu, tena tukaomba mnisaidie kishenzi yani mwanao yani.
Ondoke.
Au sio? Tuzetu basi haina kulemba nini mwanangu.
Oya, simu haiuziki mwanangu, wala haiuziki. Kona zote unazozijua wewe mwanangu. Oya, nimehangaika nayo simu. Ah.
Oa. Eneo hilo hapo, ukifika hapo unaingia hapo kwenye huo mkono wa kushoto hapo kuna geti jeusi. Hapo hapo ndo umefika kwa huyo mzee.
Ndo anapoishi hapo.
Eh. Sawa.
Lakini si kama ulivyonipanga.
Eh, hana noma katika mazingira yake kumtimbia pale. Kwa hiyo fika pale malizana naye kila kitu fresh.
Sasa kwa nini tusiingie wote tu mwanangu?
Ah ah. Mimi huyo
Sasa mpaka hapa ndugu yangu si tumeshafika.
huyo mimi namfahamu vizuri tu, ndio maana sitaki kuingia pale. Mimi na yeye na mazingira yake, mimi na yeye tofauti tofauti kabisa, mimi na yeye mazingira yake. Ndio maana nimekuelekeza hivyo, wewe nenda malizana naye.
Mwanangu ni langu. Sasa mtu wenzetu basi kama vipi mwanangu?
Ah ah. Mbona unaforce vitu ambavyo havieleweki bosi? Nishakwambia mimi na yule mazingira tu tofauti. Wewe nenda unanikuta pale kwenye kile kiukuta, mimi nimekaa na kusikilizia, wewe nenda. Usiforce vitu ambavyo haviwezekani.
Basi baridi, ngoja nikajaribu. Sasa tumeshafika hapa tu mwanangu na wewe askari wangu. Baridi, ngoja nipote.
Chukulia vitu simple sana.
Habari yako Ndele?
Salama Kristo.
Tumaini letu. Mbona umebadilika sana?
Kwa sasa mi sio Ndele tena ulikuwa unamjua. Kwa sasa mi nimeamua kuwa mtumishi, na hapo unaponiona nilikuwa naelekea kwenye ibada. Sijui ulikuwa unasemaje?
Kama umeamua kumrudia Mungu wako ni jambo jema pia, na kama umeamua kumrudia basi mrudie kweli. Lakini Ndele, naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi ile siku ile ulivyoenda kwa Zozime, hivi kwa nini ulikuwa unakimbia sana? Yaani kama ulikuwa unaogopa, alafu nikawa nakuita hakutaka kunisikiliza. Kwani kilitokea nini?
Ndele, wewe unajifanya mjuaji sana, sio? Kwa hiyo kila kitu unachotumwa ufanye basi wewe unafanya. Lakini pia nilikwambia nina mambo mengi sana ya kufanya tofauti na ujinga wako ambao ulikuwa unaniletea. Lakini bado ulionekana wewe ni jeuri sana. Na unataka kufanya vile ambavyo wewe unahisi kwako ni vizuri. Mimi siku zote huwa napendaga sana watu wabishi kama wewe, na watu ambao wanajifanyaga wao ni majeuri sana. Mara ya mwisho nilikwambia mimi nina vitu vingi vya kufanya kuliko ujinga wako ambao wewe ulikuwa unaniletea, lakini bado haukusikia, ukaamua kuingia mpaka katika mji wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naitwa Zozime kama unavyonifahamu, lakini kama utalisahau jina langu, basi unaweza ukaniita Kifo. Na hiki sio kifo cha mtu mwingine, bali kifo chako leo.
Nisamee, nisamee. Zozime, mimi sikuwezi, mimi sikuwezi, una nguvu kuliko mimi. Yaani mimi sina kitu, natafuta riziki tu. Niko tayari kurudia kufanya kazi zingine, lakini sio hizi kazi tena. Namrudia Mungu wangu, nitafanya hata kazi za uchungaji, nihudumie hata watu wengine, lakini hapana, sio kushindana na wewe, una nguvu kuliko mimi. Mimi siangalia kibanda changu, sina hata hela, natafuta tu hela za kula. Nisamee sana, nisamee, nisamee sana.
Nisikilize Ndele, kama unaamua kumrudia Mungu wako, basi mrudie kweli. Lakini kama utaamua kushindana na mimi, basi nitakurudisha kwa huyo huyo Mungu wako ambaye unataka kumrudia.
Na haikuishia hapo, aliendelea kuniandama mpaka dakika ya mwisho.
Hivyo niliamua kusalimu amri na kuamua kumrudia Mungu wangu. Kwa sasa nimeamua kuwa mtumishi tu.
Faza, samani, nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa yale mambo niliyoyafanya nyuma. Sababu unajua ni ujana, nisamehe sana mzee wangu. Ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Natubu kwa ajili yako mzee wangu. Sitofanya tena kitendo kile, sitorudia tena mzee wangu. Nakuomba sana unisamehe mzee wangu. Niko chini ya miguu yako.
Basi subiri kidogo. Subiri hapo.
Anaenda wapi yule? Asiwe anamfuata yule mchizi yule.